Kulikuwa na misitu mikubwa sana. Sasa hivi ni kweupe, unaangalia mpaka unaweza kuangalia hata ni chungu kule ukapaona. Maana yake ni kwamba ukataji wa miti umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko upandaji wa nini? Sasa zoezi hili la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, iwe somo kwetu sisi wanafunzi, na wanafunzi hao wawe mabalozi wazuri kuwapelekea jumbe hizi mama zao, shangazi zao, kaka zao nyumbani, kwamba ni wakati sasa wa kuanza kupanda miti, sio tu kwenye taasisi za umma kama hizi shule, lakini pia hata kule mtaani na vijijini kwenye vitongoji. Na kipekee nimefurahi hapa mbele tuna jopo zima la viongozi wa kata, wa vijiji, mpaka mwenyekiti wa mtaa. Yuko mwenyekiti wa mtaa. Safi sana mheshimiwa mkani, safi sana. Sasa mtu ni mkubwa sana. Sasa hawa ni watu ambao tukiwapa somo hili la kupanda miti vizuri, wanatupelekea ujumbe kirahisi zaidi kwa wananchi wetu kule nyumbani. Kwa hiyo niombe miti hii 700 tuitunze. Nyie ndo mama zetu, nyie ndo baba zetu wa miti hii ambao tunawategemea. Kwa naomba mtunze. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Elibariki Kingu. Nyakati tofauti tumeona anapambana kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa katika jimbo letu la Singida Magharibi. Na kipekee alipopokea ombi langu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, nilifarijika sana. Unajua hawa watu wana mambo mengi sana. Sasa unapoona anakubali haraka, manake anaelewa ile jambo la msingi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana. Bahati mbaya tu amepata dharura, ameenda Dodoma kwenye vikao vya kiserikali. Kwa hiyo ikabidi amwachie nafasi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, kaka yangu Mikael Kapakapa. Kwa hiyo popote alipo kaka yangu Elibariki Kingu, namshukuru sana, nampongeza sana, na naomba iwe chachu kwa wabunge wote Singida na Tanzania kumuiga katika mapambano ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Niwaombe sana wale tunawachia dhamana hii sasa ya miti, nendeni mkaimalishe, hasa kuiponyesha. Ninafahamu kipindi hiki si kipindi kizuri sana. Kipindi tulichonacho ni kipindi cha kiangazi. Ukanda wa Singida ni wa bonde la Ufa, hali zinachemka sana. Kwa hiyo cha msingi ili miti iweze kukaa sawa, lazima inywe maji ya kutosha. Kwa hiyo nimshukuru sana mkuu wetu wa shule. Mkuu wetu wa shule anaonyesha ni jitihada gani anazozifanya kwa ajili ya kuona kwamba shule hii inaendelea kuimarika na kuwa na miti. Miti yake iliyoko hapa tunaiona ubora unaonekana. Kwa hiyo hata hii tunaiacha leo itakuwa iko safi na itakuwa salama kwa kupitia mwalimu wa mazingira, lakini na walimu wote na kupitia wanafunzi. Tunawapongezeni sana, mmeboresha sana shule hii. Ukienda shule zingine mti unaukuta mmoja kule, mmoja kule, mmoja kule, lakini hapa tumefika miti inaonyesha ni namna gani uhai wa miti uko vizuri. Na hii ni kuambieni kwa dunia tunavyokwenda, iko kipindi mtaingia kwenye mashirika yanayedhamini miti hii na kutoa fedha kwa ajili ya hewa ya ukaa. Na imani hii hali ya hapa, Mheshimiwa Diwani, tulikwenda kujifunza Tanganyika. Tanganyika wanaboresha miti, wanaotesha miti, wameunganishwa kwenye mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuvuna hewa ya ukaa na wanapata fedha. Na sio fedha kidogo, ni mabilioni ya fedha. Kwa hiyo hata hapa sisi Singida tukifanya vizuri, na hapa shule ya Masinda, yawezekana tutakapoanza kuingia mpango. Sasa hivi tuna mpango msitu wa Mnyuge huu hapa. Tunaingia mpango na watu wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo hii shule tunaweza tukaiunganisha.
Naitwa Mugema Robert, ni mkuu wa shule ya sekondari Masinda. Tumefurahishwa sana na ujio huu wa mkurugenzi wa TAA ambaye amekuja hapa na programu yake ya Singida ya Kijani Inawezekana, kuunga mkono kampeni za upandaji miti za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuhakikisha kwamba eneo zima la shule yetu ya Masinda linaendelea kuwa na miti ya kutosha ya kijani, miti ya matunda pamoja na miti ya vivuli na mbao pia. Tunategemea itakuwa na tija kiuchumi, kijamii, lakini pia na kwa masuala ya kiafya. Kwisha kuwapa maelekezo kwamba wahakikishe miti yote inakuwa, na hii ni uzalendo katika masuala yote ya misitu, na tumewaelekeza na wote wamerespondi vizuri kwamba wataitunza miti. Kila mtu atakuwa na mti wa kwake wa kutunza. Tuna wanafunzi takriban 730 na miti iliyokuja ni 700. Kwa hiyo tunaamini kila mmoja atakuwa na mti ambao anaweza kwenda nao kwa msimu wote huu mpaka baadaye ambapo tutapata mavuno ya miti hii.
Kipekee sana Ni mshukuru mkurugenzi wa TAA ambaye ameona kwamba shule yetu inafaa kupata miti ambayo hii miti tumeipata kwenye shule yetu itatufaa katika matumizi mengi sana. Tutanufaika, kuna miti ya matunda, tutapata matunda, tutapata vivuli, lakini hatimaye baadaye tutapata mbao. Kwa kipekee sana nampongeza na kumshukuru mkurugenzi kwa kututhamini na kutupa kipaumbele. Na hii miti ambayo tumeipanda hapa shuleni kwetu, mimi naahidi kwamba tutaisimamia, tutaitunza mpaka hapo itakapozaa matunda.
Naitwa Richard James, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule hii ya sekondari Masinda. Kwanza tumefurahi sana kwa huu ugeni ambao umeweza kutuletea miti, na kiupekee tumefurahi sana kama sisi wanafunzi.
Lisa.
Na tangu tulipokuja hapa shule hii ya Masinda, tulikuta mazingira yanapendeza, yanavutia, miti mingi ya vivuli, ya matunda na kadhalika. Pia tunazidi kushukuru mnavyozidi kutuongezea miti, nasi tunazidi kufarijika. Tunawaahidi kwamba hata sisi tutakapokuwa tumemaliza shule, tutaendelea tu kuyatunza mazingira yetu na kuweka sawa mazingira yetu. Na pia sisi huwa tuna kauli mbiu tunasema kwamba masomo yangu mti wangu, mitihani yangu mti wangu, kumaliza kwangu mti wangu. Na hiyo ndio kauli yetu mbiu, na tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana.
Jina naitwa Lisa Alipipi Kasiupa, ninasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Masinda. Mimi ni kiranja wa mazingira katika shule hii na ninashukuru sana kwa hii kampeni iliyofanyika hapa leo ya kutuletea miti, na ninaahidi ya kwamba nitaitunza hii miti mpaka pale nitakapomaliza shule, na nitahakikisha kwamba tutakuwa ni mfano bora katika wilaya yetu ya Ikungi, na tutahakikisha kwamba hii miti iliyoleta hapa siku ya leo tutaweza kuitunza na itaweza kukua katika hali nzuri na itapata maji kwa hali ya juu.